Yo, what up people, it's your homeboy OJ kutoka 254, I'm in the building. Karibu katika You and I podcast ambayo unapata kupitia Zaidiyanusumedia YouTube channel. Na mimi hapa bana niko na wanangu bado wa 1994, au sio? Mavipi, nimewaambia umri unakatika wanangu wa 94. Cha msingi bana, kama huja subscribe, make sure umesubscribe bana. Wanangu wa 94 tusiangushane bana, au sio? Hapo chini make sure umesubscribe na uka turn on notification bell kwa sababu ni mwaka wa kujengana, mwaka wa kuwekana sawa na vitu viende yani kiulaini, tusifanyishiane vitu vikawa vigumu vigumu, tufanyishiane vitu viwe laini. Kwa hiyo wanangu wa 94 na wale wanangu wengine pia ambao wamezaliwa miaka mingine ile, we are still together kwenye jahazi ni moja, au sio? Make sure umesubscribe na uka turn on notification bell ili tukae sawa. So wanangu wa below 30, nakumbuka previous episode, episode 1 nilikuwa nimezungumzia sana sana nimebase na wanangu wa 94, lakini this episode pia kuna mwana fulani kuna mwana akaniambia mimi nimewasahau wanangu wa 90 ngapi kuja chini huku na wengine wa 90 ngapi kwenda juu. Kwa hiyo sio kesi bana. The podcast of course tutakuwa tunazungumzia vitu in general. Wanangu wa 94 ni kama tu nitasema nini, ni kama hashtag tu, au sio? Ni kama hashtag fulani ya wanangu wa 94 ambao ndio nawakumbusha sana, lakini wanangu wengine pia of course ni katika hali ya kukumbushana. Kama message imekupata inakuhusu, na kama we ni 94 kuendelea inakuhusu, na kama 94 kuja chini pia bado inakuhusu. Cha msingi bana, tujitoe kwenye comfort zone, au sio? Tujitoe kwenye comfort zone, tusiwe pale pale mahali ambapo tunaona tunabembea, yani mahali ambapo tuna slide. Tusiwe mahali ambapo tuna slide most of the time. Tujaribu ku accept na ku try new challenges katika life of course, ndio mwanzo ama ndio inakupatia nguvu zaidi ya kutusua katika maisha. Maisha ni kufanikiwa of course, kila mtu anajua, lakini sasa njia zinakuwaga tofauti, na katika kutafuta hizo njia tofauti tofauti usiogope kurisk, especially wanangu ambao wako below 30 hapo ama below 94 kuja chini huku, usiogope ku take risks. Yani huo ndio huwa ni wakati wako muhimu wa kufanya vitu vingi sana, wa kujaribu vitu vingi sana. Vingine vitajipa, vingine ndio hivyo vitakataa, lakini sio sahihi sana kukata tamaa. So wale wanangu ambao mmeanzia ma 20 kwenda juu mpaka 29 bana, muda ndo huu wa nyinyi kujaribu vitu vingi ambavyo ni positive kwenu nyinyi. Usijaribu vitu negative of course. Hiyo age mara nyingi ndio inakuwa age ambayo ina temptations kibao, ina stress kibao. Usipokuwa makini kidogo unajipata unajiinvolve kwenye mambo ambayo kidogo pia sio sawa. So make sure unakuwa positive na unajaribu vitu ambavyo ni positive, vitakusaidia wewe labda na wale watu ambao wamekuzunguka. Na wanangu wale ambao wamesongea songea, gunia la chumvi limepungua, wale wanangu wa juu 30 kwenda juu, mimi naaminia nyinyi ni watu ambao pia mmepitia, mna experience, mnajua vitu vile vinaenda. Naamini kwamba nyinyi hamfanyi makosa yale madogo madogo ambao mlikuwa labda tunatarajia wale watu ambao wako chini yetu huku ndio wao wanaweza kufanya. So appreciate, na nyinyi ndio tunawaangalia sana wale ambao wako mbele zetu, au sio? Ni kujitoa tu kwenye comfort zone, tusiogope kuchukua risks za aina yoyote so long as ni positive na za tujenga sisi wenyewe. So 2024 ndo hii hapa, na kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea muda mchache tu, nadhani tuko kama wiki kama sio ya pili hapo, ya pili fulani ama wiki ya kwanza nadhani. Leo ni tarehe 9. Kwa hiyo kama ni tarehe 9 kumaanisha tuko wiki ya kwanza ya 2024 na matukio ni mingi sana, lakini mimi nime highlight matukio kidogo kidogo, sio mingi, kidogo yale ambayo nimeyaona na yale ambayo yamenifikia. Of course nimeona mingi, lakini tukianza kuyachambua yote tutakesha hapa, au sio? So kuna vitu kidogo viwili ama vitatu nimeona ni bora nije tuongee na washikaji zangu hapa ambao ndo tunafuatilianaga, au sio? The first thing ni kitu positive of course. Nimeona kuna kijana fulani ambaye miaka 4 iliyopita kijana alikuwa amefanya KCPE, mtihani wake wa darasa la 8. Alipofanya KCPE akapita vizuri, lakini sasa hakuwa na pesa za kumpeleka high school. Nakumbuka hiyo story, Mr. Jalas na kijana mwenyewe pia nitaweka picha yake hapo utaiona, Na story yake vile ilikuwa, but in short, yani kijana alipokuwa admitted form 1 alikuwa hana chochote isipokuwa kipande cha sabuni tu peke yake. Yani alikuwa yuadmitiwa, alipita vizuri mtihani wake wa KCPE, akawa yuko admitted. I think ilikuwa kwa skuli fulani yaitwa Kanga High School. Hiyo Kanga High School ndo alikuwa kwa ameitwa huko anaenda, I think ilikuwa kwa boarding school, lakini hakuwa na kitu chochote, alikuwa na kipande cha sabuni peke yake. So Mr. Mheshimiwa Jalango na washikadau wengine walibidi watie mkono pale, watie baraka zao, wakambariki kijana, wakamchukulia chukulia vitu nini, masabuni zingine zingine, ma uniform nini na nini, na baadhi ya supermarket fulani hapo, shout out to it na Jitasdini, I think Quickmart kitu kama hiyo if I'm not wrong. Pia wakamsaidia kufanyia shopping ya kununua vitu vyake vya shule, wakahakikisha kijana anaanza system vizuri. So kijana alipiga system after 4 years, ndo huyu hapa kijana amekuja na positive results. Kijana amepiga B+, imagine. Watu walimsaidia, alikuwa hana lolote, akasaidiwa, akaenda shule, akapiga bidii sana. Kijana alipopiga bidii after 4 years majibu yametoka, kijana amepita vizuri sana. Congratulations kwake. Na mimi nasema hii ni kama mfano, ukisaidiwa na mtu yoyote ama ukipata nafasi ya kusaidiwa, kwa sababu hizi nafasi zinakuwa kidogo sana. Wewe jiulize watu wangapi wamekosa school fees, wengine waliacha kuenda, wengine ndo kama hivyo walipita lakini walikosa ile nafasi ya kuendelea na shule. So hii ni kujifunza hapa. Ukipewa nafasi kama hii, ukipata nafasi kama hii, ukipata watu wakikusaidia, wakikushika mkono, wakikusogeza mahali, basi make sure wale watu hauwaangushi. Make sure unawapatia vitu positive. Make sure yani unawafanya wawe proud na kile kitu ambacho wamekitoa kwako wewe. Yani usiwafanye wajute kwa nini walikusaidia. Jitahidi sana uwafanye watu ambao wamekusaidia wawe proud na wewe. Yani hata wakiwa wakikaa mahali wanajivunia wewe, kwa sababu mafanikio yako sio kila mtu atamchukiza. Kuna watu wengine wanafurahia mafanikio ya watu kama hawa ambao wamewasaidia. So make sure ukishapewa support, mfano mdogo, sisi watu ambao tuko huku pia Gulf tutapata sometimes mtu unataka kuja zako Gulf, au sio? Unataka kuja zako Gulf kupiga kazi, of course ndio kitu ambacho tuleta Gulf. Hauna pesa, labda umechukua loan mahali, mtu amekupa loan, umekuja huku alafu wazingua, hutaki kulipa loan ya watu, inakuwa sio poa, inakuwa sio poa sana. Ama mtu amekupa, umechukua mapesa, watu wamegharamika kukulipia mapesa, umekuja zako Gulf huku umeanza kupiga mishe, muda kidogo umeregeshwa nyumbani. Sababu nini? Umeiba. Umeiba nini? Umeiba toothpick ama umeiba nail cutter. Hivyo ni vitu ambavyo havi make sense bana, au sio? Jitahidi ukishakuja mahali kama huku unakuwa positive. Umechukua pesa kwa mtu, umekuja zako Gulf, mtu amekopesha, wazazi wameenda mbio, wamekukopeshea, wewe umekuja zako Gulf huku umefanya kazi siku moja mbili tatu, wiki, ndio huyo umeregeshwa nyumbani, labda ile pesa ambayo hata ulichukua haujaregesha, inakuwa sio poa tena, au sio? So tujifunze, muda tunaposaidiwa basi tuwe tunakuwa positive, tuwe tunaregesha results positive. Of course ukilipiwa ama ukipata nafasi ya kusaidiwa ya kusogezwa mahali fulani, alafu ulete vitu positive, yani results ziwe positive, of course wale watu wanakuwa proud na wewe na maisha yanakuwa tena yanaenda vizuri sana. So tujifunze kufanya bidii tunaposaidiwa, inakuwa inasaidia sana na inawapa watu moyo zaidi wa kusaidiana. Kwa mfano mtu amekupa loan, umekuja zako huku Qatar, let's say kwa mfano Dubai, Kuwait, wapi kokote kule ambako utakuwa umeenda kufanya kazi, na sio huku peke yake, mahali kwingi, kama mtu amekusaidia amekupa loan, umeenda mahali, make sure ile loan unaregesha bana. Kuna watu wanapenda sana kwenda na loan za watu. Kuna watu wanapenda sana kwenda na loan za watu, na sio eti hawana pesa. Pesa wako nayo, si wafanya kazi. Chochote kile unachokipata bora ni agreement tumekeana bana, mimi kwa mwezi nitakuwa nakupa 2000, basi make sure ile 2000 umempa kila mwezi mpaka unamaliza ile loan, inakuwa poa sana. So hiyo ni story moja ambayo imeweza kunifanya sana na ikani inspire sana na imenivutia sana, of course, ya huyo kijana ambaye amesoma vizuri na amefaulu vizuri. And I'm pretty sure huyo kijana mpaka saizi akisema atakwenda zake university ama atakusomea kitu fulani, still watu watakuwa na moyo wa kumsaidia kwa sababu ni kijana ameonyesha kwamba anaweza kufanya kitu na support ya watu haichukulii poa, yani haichukulii for granted ile support ambayo anapewa na watu. Sawa sana Eric Omondi, kitu ambacho anafanya pia anasaidia watu wengi sana, na shout out to him pia Ni vitu kama hivyo. Sasa kusaidiana, unampa mtu moyo wa kusaidia. So ukisaidiwa, hatutarajii anything kutoka kwako, sawa? Hatutarajii anything ati uturegeshee, let's say for instance, ama uregeshee watu kile kitu ambacho umesaidiwa. Kwa mfano mimi nikikupa kitu, sitarajii uniregeshee, lakini sitarajii ukimisuse kile kitu ambacho nimekusaidia nacho. Ndio hiyo jamaa amefanya. So amesaidiwa, ameenda zake shule. Hatuku expect kwamba aichukulie for granted ile nafasi, wakati kuna mtu mwingine labda alikuwa yuaitaka the same nafasi lakini akaikosa. Wewe ukipewa nafasi ama ukipewa loan ama ukisaidiwa kitu fulani, jua kuna mtu mwingine pia alikuwa akihitaji hicho kitu, na ndo labda wewe ni bahati yako umekipata, huyo mtu mwingine hajakipata. So wewe ukikipata, make sure unakitumia vizuri. Of course kama ni kitu msaada, unajua hakuna kitu chenye value ama chenye afaa ukichukulia serious kama ni kitu umesaidiwa, kwa sababu kuna watu wengi sana wanahitaji, na kama mtu ameona mpaka wewe ndo anaweza kukusaidia, that means wewe una bahati. So usichukulie for granted, appreciate na make sure unaregesha labda positive results kwa hicho kitu ambacho umepewa ama umefanyiwa. The second thing ambao nimeiona pia, na of course ni kitu kimetrend, I'm sure kwamba watu wengi mmekiona, ni mdada fulani, I think sister nani huyu, sister Kanyari, Pastor Kanyari, anajiita Starlet Wahu, kitu kama hiyo if I'm not wrong. Story yake ni kwamba alikutana na jamaa online, of course wakatongozana tongozana, kulingana na maelezo sasa ya bro, si ni bro wake Kanyari, kulingana na maelezo sasa ya bro Kanyari, Pastor Kanyari anasema sister yake bana alipatana na kijana online, wakatongozana nini na nini, after wametongozana basi to meet nini na nini, wakameet, after wamemeet basi tuchukue Airbnb hapo twenzetu tukajibambe. Wakachukua Airbnb hapo wakakodisha, wakaenda wakafanya kufanya. Baadaye jamaa alipokwenda zake, watu walipokuja kuangalia ndani wakapata kuna mtu amededi ambaye alikuwa ni sister ke nani, sister ke sasa Pastor Kanyari, anajiita Starlet Wahu. Of course hii story imechukua watu wengi, wamezungumza vitu vingi sana. Watu wengi wamezungumza vitu vingi sana, kila mtu anazungumza vitu vyake. Wengine wanasema sijui mambo ya makafara, wengine wanasema sijui ndo alikuwa kwa sijui malaya sijui nini. Yani kila mtu stories zinakuwa tofauti tofauti, lakini mimi nimesikiliza story ya bro mwenyewe vile alivyoeleza, kwa sababu bro pia alielezea, bro wake Pastor Kanyari alielezea vile story ilikuwa kwamba sister yake alikuwa na huyo kijana, alivyokuwa na huyo kijana wakaenda Airbnb. Walipofika Airbnb wakaingia ndani, walivyoingia ndani ni kama walikuwa wamenunua zile vitu za kutest HIV, wakatest kama unajua tena lazima muhakikishe mko salama nyote. So katika hali ya kuhakikisha uko salama nini na nini, I think hivyo vitu vilipatikana hapo kama ushahidi, walivyopima nini na nini, labda walifanya mambo yao, jamaa akaanza kumthreat, akamwambia ataka pesa zake za kwenye account, apigie watu wa nyumbani, sijui wamtumie pesa nini na nini. Sasa ni kama cooperation haikuwa vizuri, pia sister yake akawa aleta ule ubishi ubishi, jamaa ndio ikabidi amdunge kisu, akamdunga kisu cha kwenye mguu na kwenye shingo nadhani, kulingana na maelezo yake, akableed sana. Alafu jamaa alipotoka, bahati alipotoka mbaya zaidi, jamaa alipotoka akamfungia na nje. So the moment labda alikuwa anajaribu kutafuta usaidizi, mlango akapata umefungwa, ndio ikabidi tena, ndio hivyo, hakuna usaidizi ambao uweza kuja, na ukiangalia mtu yu bleed sana, so ikableed mpaka ikabidi amepoteza maisha yake. Na hakukaa sana, I think alikaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu akazikwa, if I'm not wrong, kulingana na maelezo sasa ya brother mwenyewe. Amesema yeye alikuwa hataki ku create ile tension nini na nini, kwa sababu vitu ni vingi ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwenye mitandao kuhusu sister yake. So jamaa akaona sio kesi, mimi bora nimzike tu mapema, mambo yao yaishe. So hii kuna cha kujifunza pia hapa, kuna cha kujifunza. Kabla tuende sehemu na watu fulani, tuhakikishe kwamba watu tumewajua ni kina nani. Huu mwaka bana hatutaki kupoteza watu, hatutaki kupoteza watu kiholela holela. Kwa hiyo kama una mtu ambao unamjua kabisa, mbona mtu asikupeleke kwake kama yakupenda kweli? Ya nini muende kwenye hoteli? Okay, kwenye hoteli mwaweza enda, sio kitu kibaya, lakini make sure mtu ambaye umeenda naye kwenye hoteli pia ni mtu ambaye umemwamini sana. Kunazo kamera nini na nini, itaonekana. Jamaa alishikwa of course, na aliposhikwa kuna wasichana wengine wengi zaidi walijitokeza wakasema wao pia kitu kama hiyo huyo jamaa alishawahi kuwafanyia wao wakanusurika. Of course I think jamaa mwenyewe akisha ku threat, akishapata zile pesa ambazo yataka, nadhani wao ya kuacha. So sema tu mdada alikuwa mbishi fulani, ndo jamaa akaona amtunishe, akampiga mazuna la shingo moja, akampiga na zuna lingine la mguuni, jamaa demu akableed mpaka akadedi. Sasa kuna wengine walijitokeza ambao wasema pia msala kama huo uliwatokea na ni the same guy. Ushaona, of course jamaa haizi ponea, of course atakwenda jela, lakini sasa jamaa akienda jela na wewe umeenda kwa Mungu Baba, inakuwa tena story nyingine tofauti. So make sure unajichunga mwenyewe tu, au sio? Haina haja mtu aende jela wewe uende kaburini, inakuwa hakuna yani faida yoyote. Maanake jamaa ameenda jela, lakini jamaa bado yuaishi kule, ushanielewa, bado yuaishi, hata kama yuaishi kitabu nini na nini, yuko jela, lakini ni jamaa yuaishi. Huwezi jua kuweza kutokezea msamaha wa rais, mtu akatolewa nje, mkamuona raia yuapiga round nje, mtajisikia vibaya zaidi, au sio? So cha msingi ni kumake sure mmekuwa makini sana madada zetu, na sisi wanaume pia tusifanye vitu kama hivi, inakuwa sio poa sana, kwa sababu ni tamaa ndo kama hizo, ndo mkwambia sasa katika hali ya kutafuta nini na nini, uwezo ukajipata waingia kwenye mambo kama haya ambao sio mazuri sana. So mdada ndo kama hivyo walituacha, jamaa ndo kama hivyo walishikwa, watu wengine ndo kama hivyo walijitokeza wakasema kwamba wao pia ni victims. Hiyo story kama hiyo ilishawahi kuwatokea. So tujitahidi sana kwenye kufanya mahusiano na watu ambao tunawafahamu, yani tujaribu tuwafahamu watu ambao tunapendana nao. Yani tusipende watu tu kwa sababu watu wanapendana. Let's make sure ukimpenda mtu mjue vizuri, kaa na yeye, prefer basi hata uende kwake, hata kama kwake hakuna kitu, yani kuna vitu kigodoro labda na vitu vidogo vidogo nini nini, it's better yani uende hapo kwake ambao yulala chini kuliko muende mahali ambapo haupajui ni wapi, alafu tena itakuwa sana sana, itakuwa shida zingine. Mi I believe mtu kama yakupenda haizi ona big deal kukuleta kwake, na kama wewe umemuelewa vizuri pia huwezi ona big deal kwenda kwake, au sio? So long as mmependana inakuwa hivyo. Na so mkiwa kibiashara zaidi ndio vitu kama hivi vinatokea. Of course jamaa mwenyewe huwa anadanganya, nasikia kulingana na story inasema yeye huwa yajifanya ni jamaa na pesa pesa, ushanielewa? Jamaa na pesa pesa yajifanya, japokuwa hana pesa. Sasa mademu nanyi mkiona hivyo, unajua tena mademu, madada zetu pia jichungeni. Shilingi mara nyingi ndo kama hii inapelekea watu mahali kama hapo. Kwa hiyo let's be careful kwenye vitu kama hivi, tuweni makini sana. So story nyingine ambayo nimeiona I think kama sio jana juzi, nimeona kuna gari ambayo lilipata ajali na ni just a week, imagine tumeanzisha tu mwaka wiki moja tu na kuna gari imepata ajali na watu kama 15 wameweza kufariki, na kuwa tena ni masikitiko makubwa. Tumeanza mwaka na maafa. Kuna gari ilikuwa inaelekea area za Eldoret huko Nakuru Highway, ikapatana na ajali na ikapoteza watu zaidi ya 15 ama 15 if I'm not wrong. So mwaka tumeuanza, mabalaa ndo haya yameanza. Tujaribuni kuwa makini madereva ambao wanapeleka magari barabarani, make sure yani unakuwa careful. Of course ajali haina kinga, lakini tukijaribu ku minimize vitu kama hivi pia inakuwa vinapungua. Sorry, vitu kama hivi vinakuwa vinapungua. So tujaribuni kuwa makini wanaopeleka magari makubwa, magari madogo. Usipige vitu ndio upeleke gari. Ukijiona umepiga vitu, achia tu mtu mwingine apeleke. Ukiona uwezi, basi chukua usafiri wa public, wanakuambia public transport. Chukua public transport, fika pale mahali ambapo unaenda, inakuwa tena inakuwa salama zaidi. Cha mwisho ama cha karibia na mwisho, sawa, cha kukaribia na mwisho, niko na mwanangu amepatikana na matatizo kiasi, na itakuwa poa zaidi. Of course kama wewe ni mtu wa mitandao utakuwa umepitana na hii kitu. Kuna nyumba fulani ilichomeka pande za Mombasa, na hii nyumba ilichomeka vibaya sana. Kulingana na maelezo ya mshikaji wangu, nyumba ilichomeka kwa sababu ya stima. Stima ilipiga short, ile nyumba ikachomeka vibaya vibaya sana. Nitakuwekea kipande cha video hapo, utaona nyumba yenyewe ilivyochomeka kama unavyoiona hiyo hapo ilivyochomeka. Na bahati mbaya hakuna hata kitu kimoja waliweza kukiokoa katika hiyo nyumba. So huu pia ni msiba na ni matatizo ambayo yamekuja na mwaka 2024. Poleni sana mabrother ambao mlipatikana na haya matatizo. Na brother of course anatuhitaji sisi kama washikaji zake, brother anatuhitaji sisi kama ndugu zake, brother anatuhitaji sisi kama marafiki zake tuweze kumsaidia. Of course Ni nyumba ilichomeka, ikachomeka kila kitu, hakuna kitu ambacho kiliweza kunusuriwa. Kwa bahati nzuri tutasema tu alhamdulillah, hakuna mtu yoyote ambaye alijeruhiwa, isipokuwa ni vitu tu na mali ziliweza kuharibika. Yaani nyumba ilichomeka vibaya vibaya kiasi kwamba hata haiwezi kufanyika hata renovation. Inabidi nyumba ijengwe kuanzia sasa tena, msingi tena kama ni kujengwa. Yaani iwe yaanzwe tena from scratch. Yaani ilivyochomeka, yani ilichomeka vibaya sana nyumba kama unavyoiona. So nitaweka contact zake hapa chini, utakwenda kuziona. Anajiita Omosh. Anajiita Omosh jina lake la nini, lakini pia nitaenda kuliandika, siko sure jina lake kamili ni nani kwa sababu ni mshikaji wangu. Namuitaga Malo Agustino Omosh if I'm not wrong. Agustino Omosh ndio jina lake la M-Pesa. Itakuja, nitakuwekea namba yake ya M-Pesa in case una chochote msaidie. Huu ndio muda ambao jamaa anatuhitaji sana sisi kama marafiki zake, sisi kama washikaji zake, sisi kama ndugu zake, sisi kama watu ambao tuna roll naye. Na hata kama wewe sio mtu ambao una roll naye but hichi kitu kimekugusa, pia unaweza kumsaidia na kitu chochote kile. Of course saizi kitu kikubwa wanachokihitaji ni financial ama kutafuta shelter, vitu kama hivyo, cause hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba yao, nyumba ya family, na vitu ambavyo vilikuwa viko hapo ndani ni vitu vao. Bahati nzuri mamake ndo alikuwa yuko nyumbani na mtoto wao mdogo. So bahati nzuri zaidi hicho kisanga kikitokea, walipata bahati ya kutoka nje, wao wakanusurika. Lakini sasa nyumba ndo kama hivyo, kila kitu, yani hakuna kitu hata kimoja kiliweza kuokolewa. Vitu vyote vilichomeka, yani kikweli kweli. Kuna ile kuchomeka na kuchomeka kikweli kweli. So vitu vilichomeka na hakuna hata kitu kimoja kiliweza kunusurika. Namba ndo hizo hapo chini. Namba za M-Pesa unaweza kumtumia chochote kitu kitamsaidia sehemu fulani. Huu ndo muda ambao mshikaji anatuhitaji sana. Mshikaji anakuwa sasa anatutegemea sisi washikaji zake ambao tunajiita washikaji zake, tuweze kumshika mkono, at least kumstabilize, kumfanya awe fiti kwa kipindi hichi kigumu kwake. Haya ni matatizo ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote, of course, sio mimi, sio wewe na sio yeye, mtu mwingine yoyote. Haya matatizo yanaweza kumpata. Wana ajali haina kinga. Cha msingi ni kuwa makini na kumshukuru tu Mungu kwa kila siku ambayo anatupatia. So namba ndo kama hiyo nimewaambia hapo jamaa zangu, tujaribuni kumsukumia kitu bana. Namba yake ya M-Pesa iko hapo, nitaiweka hapo chini, jina litakuja Agustino Omosh, na kwa maelezo zaidi pia the same number unaweza kumtumia message WhatsApp, atakupa maelezo zaidi. Na in case kuna kitu kingine chochote labda ambacho kando na pesa uweze uka contribute ama ukamsaidia nacho pia itakuwa bora zaidi, kwa sababu ndo kama sasa wanaanza tena maisha, inabidi tuwapatie kitu chochote kile ambacho tunaweza tukawapatia. Of course kuna baadhi ya watu wametoa toa vitu nini na nini, lakini you never know, chochote kile utakachotoa itasaidia sehemu kubwa sana. Mshikaji anatuhitaji sana, au sio? Last but not least, naruka bongo kidogo. Bongo bana, siku hizi kuna uchawa, au sio? Kuna uchawa, wenyewe wanakuambia upuzi ndo kazi. Yaani huo upuzi ndio kazi. Machawa wakubwa kabisa wanaojulikana Bongo ni kina Baba Levo, kina Mwijaku nini na nini. Juzi kati Mwijaku ameonyesha mansion, anasema mansion yake ikulu, sijui ni ikulu lake, na jumba moja kubwa sana la kifahari kulingana na yeye, na ukiliona pia ni jumba la kikweli kweli. Of course pia nitaliweka picha zake hapa, mtaliona, ndio hilo. Bonge moja la nyumba, na kulingana na yeye of course tunajua Mwijaku hampendi Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz katika kufanya huu mradi wake kujenga ile nyumba amehusika pale pakubwa sana. Amehusika pale pakubwa sana, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Diamond, ukimzungumzia kwa ubaya, of course watu wanakufuatilia, na ndio imempa mpaka madili, kwa sababu amekuwa kwa spotlight muda mrefu, na huo uchawa sio kitu kizuri, lakini kwao kimewapatia kitu, kimezaa kitu kizuri. Of course uchawa ni kama unafiki ama usnitch ama ushuaini fulani, lazima uwe nao. Lazima uwe na ushuaini fulani kwenye akili yao, lazima ujitoe fahamu ndio uweze kuwa chawa. Vitu ambavyo waviona viko sawa ujifanye haviko sawa, yani hauelewi ndio uwe chawa. Ushaona? So mwana ndo kama hivyo, aliona hiyo ni kama fursa akaichangamkia. Saizi niko sure Mzazi yoyote akimsikia mtoto wake anataka kuwa chawa, basi atamruhusu awe chawa, kwa sababu anakwambia kama Mwijaku alikuwa chawa na amejenga nyumba, basi wewe pia kuwa chawa. Of course ni inspiration fulani, lakini sio tabia nzuri sana. Lakini kama mahali kuna fursa, tujifundishe kuchangamkia fursa. Jamaa aliona fursa akaitumia fursa na imempatia nyumba. Of course amejenga bonge moja la jumba, na ni katika hali hizo hizo tu za kumchukia mtu na kumsema mtu kwa ubaya. Of course hakuwa anasema vizuri, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe pia alikuja akasema kwamba mimi bana Diamond Platnumz hizo content zake kule kumsema sema vibaya pia kumemsaidia sana. Na ikumbukwe pia kipindi cha nyuma Mwijaku alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, walishawahi kufanya kazi pamoja, na alishawahi kufanya kazi pia na hasimu wake ambaye ni Baba Levo, alishawahi kufanya kazi pamoja. Tumezoea ni watu ambao wanarushiana rushiana maneno, na of course hiyo kurushiana rushiana maneno inawapatia hiyo spotlight, wanakuwa wanaangaziwa sana, endorsement zinakuja, watu wanaendelea, kila mtu ana kazi yake. Wewe ni mtangazaji wa kituo fulani cha redio na TV, na huyu mwingine pia ni mtangazaji wa kituo cha redio na TV. So utapata kabisa huku wanapiga na huku wanapiga, yani wanaupiga mwingi, wanapiga jiwe, wanapiga mbili kwa moja, uchawa na nini na kazi. Sasa uchawa inawapatia ma endorsement sana, alafu kuna mishahara yao iko pale pale bado. So ni kuchangamkia fursa. Jamaa waliona fursa wakaona bora waichangamkie na wakakomaa nayo. So kwa leo bana, nisiwachoshe sana, tutaachia hapo, lakini tutaendelea kupiga mastori zaidi, tutaangalia ma update ile ambayo yanakuja 2024. Of course, kama una chochote ambacho kimekugusa ama kama una chochote cha kuongezea, drop your comment hapo chini kwenye comment section, utuambie ni kitu gani unahisi mwaka huu kilitokea, ama ni kitu gani unahisi mwaka huu kimekugusa sana hii wiki moja. Ndani ya wiki moja of course mambo ni kibao na siwezi kuyaongelelea yote. Ndani ya wiki moja mambo kibao yametokea na vitu vingi vimefanyika, vitu vizuri na vitu vibaya of course, lakini cha msingi ni kuangalia vile vitu ambavyo tunaweza tukaroll navo, ndio tunakomaa navo, alafu maisha yanaendelea. Mimi hapa ni Homeboy OG kutoka 254. Make sure umesubscribe na kuturn on notification bell. Till next time, see you. Boom.